Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa na full detail. Hili bwana ndio majibu sasa yametoka, tunaweza kusema hivyo kutokana na vitu ambavyo vilikuwa vikiendelea kati ya Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady. Sasa kupitia show ambayo ina run huko Netflix inakwenda kwa jina la Young Rich and Famous, ni kwamba kuna hii issue, kuna hizi scene ambazo zimesambaa zikiwa zinamuonyesha Diamond akiwa anambusu bidada anaitwa Fantana. Bidada yeye ni mwanamuziki kutoka kule Ghana. Sasa huyu dada bwana, inasemekana kwamba kuna mambo ambayo yalikuwa yanaendelea kati yake yeye na Diamond Platnumz, lakini pia vile vile kuna vitu ambavyo vimehappen. Ukiachana hayo mabusu ambayo yametrend huko mitandaoni mpaka Zari naye pia akaja juu, watu wamekuja wamemjaji Zari kwamba amechukizwa na kitendo cha Diamond kuonekana akiwa na mbusu huyo bidada ambaye anaitwa Fantana. Lakini chanzo cha haya yote tumefuatilia kwa karibu na tumejua kwamba chanzo, kwa mujibu wa Zari, amekuwa akidai kwamba chanzo ni kwamba Diamond amekuwa akiongea baadhi ya vitu ambavyo vimekuwa vikimtia yeye Zari aibu, baada ya kusema kwamba Diamond amemwambia huyu bidada Fantana kwamba Zari anamng'ang'ania wazae tena mtoto mwingine. Lakini sasa tumefuatilia ile swala kwa undani, hatujajua kama kweli Diamond alimwambia huyu dada, lakini kitu ambacho tumefahamu ni kwamba kweli Zari alishawahi kutoa hiyo mada, kwa alishawahi kuweka mezani huo mswada kwa Diamond kwamba wanataka wazae mtoto mwingine. Sasa kwa mujibu wa kitu ambacho hapa tumekiona, kuna video hapa imesambaa kutoka katika show hiyo hiyo ya Netflix. Hii ni video ambayo inamuonyesha Zari akiwa anamuuliza Diamond, unakumbuka tuliongea kuhusu kupata mtoto? Diamond akamjibu yeah. Zari aliniuliza Fantana. Aliniuliza Fantana. Akaendelea hapa kwamba alijuaje Fantana, alijuaje tumeongea kuhusiana na kupata mtoto? Yani Zari anamuuliza Diamond kwamba Fantana amejuaje kama sisi tumezungumza kuhusiana na kupata mtoto? Inavyoonyesha ni kweli kabisa kwamba Zari na Diamond kweli waliongea kuhusiana na kupata na mtoto mwingine, ila Zari anavyokataa sasa huku mitandaoni utasema kwamba Netflix waliedit mambo, lakini kitu ni kwamba kweli Zari kumbe walizungumza na Diamond kuhusiana na issue ya kupata mtoto. Sasa haijulikani kama walizungumza kipindi Zari hana bebe mpya au namna gani vipi, lakini hilo swala Diamond inasemekana kwamba kaenda kulibwaga kwa Fantana au ameenda kuzungumza na Fantana, alafu Fantana akaenda kumfikishia tena Zari, kitu ambacho kimemfanya Zari aonekane kama vile anamng'ang'ania Diamond Platnumz, ukizingatia kwamba Zari sasa hivi bwana yuko katika mahusiano. Zari sasa hivi bwana yuko katika mahusiano bwana na ameolewa, kwa mujibu wa habari ambazo yeye mwenyewe amewapa watu mitandaoni. Zari anadai kwamba sasa hivi yuko kwenye mahusiano na ameolewa. Sasa hii michongo ambayo Diamond anaizungumza huku mitandaoni bwana, kwa namna moja au nyingine ni kama vile inamharibia yeye Zari. Umeona bwana? So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Sasa baada ya Zari kuzungumza hayo, sasa ni kwamba watu huku mitandaoni bwana wamekuja juu kweli kweli. Hebu sikiliza hapa jinsi sebene lilivyo.
How did Fantana get to know?
Mm-hmm.
No, we never spoke about that.
She told me.
She was the one who telling me about that. I thought the day we did the toast.
Umeona? So hapo ndipo Zari alikuwa analumbana na Diamond kwamba Fantana amejuaje kama mimi na wewe tulizungumza kuhusiana na kupata mtoto mwingine?
Baby, with you, who's gonna stop me?
Nobody, but then the point is,
Yeah, so hicho ndo kitu ambacho hapa Zari pia amejazia kwamba iwapo kama hata kama ni kweli mimi nilikuwa natamani kupata mtoto mwingine na wewe ni nani ambaye anaweza kunizuia? Hicho ndo kitu hapo Zari amemuuliza Diamond. So inavyoonekana ni kwamba hizi tetesi za kwamba Zari kusambaa, baada ya hizi tetesi kusambaa huko mitandaoni kwamba Zari alikuwa anatamani kupata mtoto mwingine na Diamond, ni kwamba zimemkera sana Zari, lakini huku kumbe ni vitu ambavyo ni kweli. Sasa Zari haijulikani kwa nini sasa amekuja tena kumind huku mitandaoni, wakati hapa walishazungumza kwamba Zari kumbe amekiri humu kwenye show ya Netflix kwamba kweli walizungumza na Diamond kuhusiana na issue ya kupata tena mtoto mwingine. Alafu huku mitandaoni Zari amekuja kuvujisha mpaka message ambazo unaziona hapo, pia kuna mpaka message WhatsApp. Kumbe hili balaa baada ya Zari kuona kwamba huko Netflix yameshaisha na nini, episode zisharuka, ameona kama vile yeye amedhalilishwa kwa namna moja au nyingine, ameonekana kama vile yeye anamng'ang'ania Diamond, anataka Diamond azae naye tena mtoto mwingine, ukizingatia kwamba yeye sasa hivi yuko kwenye mahusiano. Umeona? Sasa Zari kama vile kujikosha hivi akaamua kumtumia message nyingi sana Diamond Platnumz, na hizo message zimevuja huko Snapchat, lakini sio alivyoona kwamba Diamond hajafungua zile message za Zari. Umeona, yani Diamond baada ya kutumiwa zile message WhatsApp, kama unavyoona hapo namba imeseviwa Baba T ambaye ni Diamond Platnumz ameseviwa hivyo na Zari. Sasa baada ya kuona kwamba message bwana hazijafunguliwa WhatsApp, ndipo Zari akaamua kukopi na kuja kupaste Instagram ili mradi tu ujumbe ufike kwa Diamond Platnumz. Baada ya hapo akafuta, lakini ndo hivyo tena mambo yakawa yameshasambaa huko mitandaoni, Zari akiwa anadai kwamba kitendo ambacho Diamond amekifanya kuzungumza na mwanamke ambaye anataka kuanzisha naye mahusiano ambaye ndo Fantana, alafu kumzungumzia Zari na kudai kwamba Zari anamng'ang'ania na anataka azae naye mtoto mwingine, ni kitu ambacho ye Zari hajakipenda na amemshutumu sana Diamond kwamba amemkosea na vitu vingine kama hivyo. So mambo kiukweli yamekuwa ni moto kweli kweli. Ngoja tucheki hapa baadhi ya comment ambazo zimejitokeza hapa kuhusiana na hii issue. Simba, kuna mtu hapa anaitwa Clinton Kiando anasema kwamba Simba anatufelisha. Unakuwaje mnyonge kiasi hicho kaka? Kuna mtu anasema bwana, na hiyo wametengeneza pia, ameuliza. Kuna mtu anasema bwana, wako kibiashara hawa wenzenu, subirini tu na wachezeni akili. Kwa mtu mwingine anasema da, bwana, mwanamke akisutwa anakuwa mdogo kama pelitoni. Kwa mtu mwingine anasema bwana da, bwana, hii ina maana ni kweli kwamba kweli kumbe Zari alitaka kuzaa na Diamond, alafu Diamond alivyoenda kubwaga siri zote mezani, Zari anajisikia aibu, ndio maana anaanza kujikosha mitandaoni. Okay, kuna mwingine anasema kwamba bwana, hii ni biashara tu, nyie achaneni nayo. Hii ni kiki wametengeneza kwa ajili ya kutrendisha show yao ya Netflix. Kuna mtu anasema bwana, huyu hawa wote wanajuana tu, wamechoshwa tu na hizo story, wote ni makahaba wawili. Okay, kuna mtu anasema kwamba who said bye huko mwishoni. Okay, kwa ndio bwana Zari naona ana force hizi issue, anapenda sana huyu dada kutrend mitandaoni. Okay. Haya bwana, kuna mtu mwingine anasema bwana, jamani tuko busy na ushindi wa Yanga, hebu tuacheni kidogo. Kuna anasema bwana da, bwana mimi sijaelewa chochote hapo alichozungumza, ni tafsirieni. Kuna mtu anasema bwana mimi sielewagi, ni live au wanaigiza? Huyu anaitwa Chaula Ngasha ameuliza hivyo. So hii bwana ni reality TV show. Ukizungumzia reality TV show ni maisha ambayo kweli yapo na vitu ambavyo wanavizungumzia ni kweli vipo, lakini kuna baadhi ya vitu vinakuwa scripted kwa namna moja au nyingine, ili mradi tu kusababisha kwamba show iwe very exciting, watu waweze kufuatilia, yani iwe very juicy. Umeona? So hivyo ndivyo mambo yanavyokuaga. Lakini kuhusiana na hii issue, sometimes humu inaonekana kama vile mambo ni kweli, kwa sababu kama ingekuwa ni issue tu ya skendo kwa madongo ambayo Zari anayomuandama huko mitandaoni, jinsi gani alivyodhalilishwa na watu wanavyomtupia maneno mazito, sidhani kama ni issue ya kuigiza, kwa sababu vitu kama vile vimevuka mipaka hivi. So kwa haya yote yaliyotokea, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.